Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya vitu ambavyo tumeweza kuvishuhudia katika mashindano makubwa ya CHAN, ambapo mashindano hayo ni moja ya mashindano ambayo tumeona yameweza kuwahusisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani, ambapo tuliweza kushuhudia kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kiliweza kushiriki mashindano hayo. Moja kati ya vitu ambavyo tumeweza kushuhudia ni golikipa wa timu ya soka ya Simba Aishi Salum Manula ameweza kuibuka golikipa bora wa kikundi katika hatua ya makundi, ambapo Manula ni moja ya magolikipa ambao wameweza kuokoa michomo mingi katika hatua ya makundi. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia Taifa Stars wameweza kutoka katika hatua ya makundi wakiwa wana alama 4 baada ya kucheza michezo mitatu, kupoteza mchezo mmoja, kudraw mchezo mmoja na kushinda mchezo mmoja. Tulishuhudia mchezo wa kwanza timu ya soka ya Tanzania waliweza kucheza dhidi ya Zambia na waliweza kupoteza mchezo huo. Ulipofuata mchezo wa pili dhidi ya Namibia, basi waliweza kuibuka na ushindi, na siku ya jana dhidi ya Guinea walitakiwa washinde ili kuweza kufuzu ile hatua ya robo finali, lakini kwa upande mwingine tukashuhudia wakaweza kutoa sare ya goli 2-2 dhidi ya Guinea na kufanya Guinea na Zambia kupita kufuzu hatua inayofuata. Lakini kwa upande mwingine habari njema ni kwamba tumeona mpaka mashindano yalipofikia kila timu kucheza mechi tatu tatu, basi golikipa wa Tanzania Aishi Manula ameweza kuibuka na kuchaguliwa nyota wa mchezo, ameweza kuibuka golikipa katika mashindano hayo makubwa ya CHAN 2021. Hii inakuwa ni rekodi aina yake kwa upande wa Aishi Salum Manula. Tumeshuhudia hata akiwa anaitumikia timu ya soka ya Simba katika kufuzu zile hatua za raundi ya awali, ambapo tulishuhudia Simba waliweza kucheza dhidi ya Plateau United ya Nigeria. Basi mchezaji Aishi Manula aliweza kuibuka nyota ama aliweza kuibuka golikipa bora katika yale mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika katika ule mzunguko wa kwanza, na mzunguko wa pili tulishuhudia Simba waliweza kucheza dhidi ya Platinum na kufuzu hatua ya makundi. Kwa hiyo tunaona Manula kila mashindano ya kimataifa anayoshiriki, basi golikipa huyu adhihirisha kwamba ni golikipa namba moja. Huenda Manula astahili kucheza soka la kulipwa Tanzania. Basi watu wengi wameweza kumuona mchezaji huyo huenda akafika mbali zaidi, kwa sababu ni moja ya magolikipa ambao wanasevu michomo hatari zaidi, na tunaona akiwa na kikosi cha Simba Sports Club basi vile vile ameweza kusevu michomo hatari hatari. Ukiachana na Aishi Manula, basi tumeweza kumshuhudia mchezaji kiungo mkabaji wa timu ya taifa ya Tanzania Baraka Majogoro anayecheza katika klabu ya soka ya Mtibwa Sugar inayopatikana mkoani Morogoro. Basi vile vile mchezaji huyo goli lake limeweza kuchaguliwa bora katika hatua zile za makundi, kwa sababu tulimshuhudia mchezaji huyo Baraka Majogoro aliweza kushinda goli katika mchezo wa Tanzania dhidi ya Namibia, dhidi ya Guinea, ambapo aliweza kupiga shuti kali na goli hilo limeweza kuchaguliwa kuwa goli bora. Na tumeshuhudia Baraka Majogoro ni mmoja wa wachezaji ambao wameweza kucheza michezo miwili katika michezo mitatu ya Tanzania. Lakini habari njema ni kwamba wachezaji wawili wameweza kuonyesha kiwango safi. Hata vile vile Faridi Musa Maliki naye kwa upande wake aliweza kuchaguliwa nyota wa mchezo wa Tanzania dhidi ya Namibia kwa sababu aliweza kufanikiwa kushinda goli na kuchaguliwa kuwa nyota, yani man of the match. Kwa hiyo tunaona Watanzania wameweza kunufaika kidogo na tumeweza kuona wachezaji waliokuwepo basi wameweza kupambana. Lakini story tuliokuletea mezani leo ni kuhusiana na golikipa wa Simba Sports Club Aishi Salum Manula, Aishi Manula ameweza kutunikiwa tuzo ya golikipa bora katika hatua ya makundi ya kombe la CHAN. Huenda tukashuhudia anaweza kachaguliwa hata golikipa bora katika mashindano hayo kama ikitokea magolikipa wakazingua huko mbeleni, kwa sababu bado mashindano yanaendelea na bado magolikipa wengine wataendelea kuangaliwa. Lakini huenda mpaka sasa hivi alipofikia Manula, yeye ndiyo golikipa ambaye save ama ameokoa michomo mingi ya hatari, yani ameweza kusevu ile michomo mingi ya hatari katika mashindano hayo ya CHAN. Tuambie kwa upande wako unampongeza vipi Aishi Salum Manula? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.